Bwana Yesu asifiwe, wafuatiliaji wa mtandao wa This Way Ministry, na wakaribisha nyote asubuhi ya leo, nikiomba tuweze kujifunza mambo yanayohusiana na mtumishi wa Mungu ambaye Kristo aliweza kumtokea akaweza kumtuma kwa ajili ya kuenda kuwa nuru ya mataifa. Huyu ni mtumishi ambaye anaitwa Paulo. Tunaendelea kujifunza kuhusiana na habari zake. Kwa sasa nakukaribisha mtandaoni, na kwa majina mimi naitwa David Ruito ambaye nimeweza kutoka sehemu za Meru nikafika hapa shuleni Blue West, Ngongoni, Malindi, Kilifi County kwa ajili ya kuendeleza huduma ya Kristo ambayo ameweza kukabidhi watumishi wake kwa ajili ya kutangaza ukweli. Kwa sasa na kukaribisha tuweze kujifunza, na kabla tuweze kujifunza tuweze kuanza na ombi, kwa maana kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 inatushauri kabla ya mambo yote tuweze kuomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele Mfalme. Asante kwa kibali ulichotupa asubuhi ya leo. Asante kwa hali ya anga nzuri uliotukirimia Mfalme. Umetubariki na mibaraka ya kuwa hai, jina lako litukuzwe. Wale ambao wanaofuatilia mtandao wa This Way wabariki pia, wale ambao watatazama video hii. Zaidi ya yote uweze kuwabariki na ukweli huu uzidi kupata nafasi ndani ya mioyo yetu kwa ujumla. Na kabidhi shule hii pia, hii ambayo ninayohudumu hapa Ngongoni, hii Blue West, sinde kuwabariki, sinde kuwaonekania, sinde kutuandaa, tusaidie kutengeneza tabia zetu siweze kulingana na tabia yako Kristo. Mibaraka uliotuandalia tunaipokea kwa imani, na mitego iliyoandaliwa na yule muovu ikemee kwa jina lako Kristo. Ukubali uwepo wako uzidi kuwa pamoja nasi, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Siku zilizopita tuliweza kuangalia Mungu vile alivyotuma manabii wake, na tuliweza kuona kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, Mungu akisema kama kutakuwapo nabii ataweza kuongea naye kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto. Na hivyo ndivyo tuliweza kuona Mungu alivyo ongea na Paulo. Aliweza kuongea naye kwa maono na akaweza kunena naye maneno kadhaa. Asubuhi ya leo ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Petero wa pili, Petero wa pili 1 mstari samani, kitabu cha Petero wa pili 3 mstari wa 15 na mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Hapa tunaambiwa kwanza tuweze kuhesabu uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Kumbe kuna hekima ambayo Paulo alikuwa amepewa kwa ajili ya kuandika yale ambayo aliweza kuyaandika, kwa maana ameweza kuandika nyaraka kadhaa. Ameweza kuandika Warumi, Wagalatia, Wakorintho na vitabu tofauti tofauti vile ambavyo ameweza kuviandika akiongozwa na Roho wa Mungu. Mstari wa 16 inasema hivi: vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari ya mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wanavyoyapotoa na maandiko mengine.
Kwa uvunjifu wao wenyewe. Hiyo tumeweza kuelezewa kwamba kitabu cha Petero wa pili 3 mstari wa 16 tumeweza kuambiwa kuna wale ambao wanaweza kutumia nyaraka zake vibaya. Kwa maana hapa tunaona wanapotoa maandiko kwa maana hawana elimu ya kuelewa na hawana elimu ya kuelewa yale ambayo Mungu aliweza kumfunulia mtumishi huyu. Na ndivyo kwa maana wanapotoa maandiko hayo, wanapotosa kama jinsi wanavyo potosa na maandiko mengine. Kwa maana wanatafsiri kwa kibinadamu, yaani hawakubali Roho wa Mungu aweze kuwaongoza. Na ndivyo kwa maana unaona mtumishi Paulo aliweza kuchaguliwa na Mungu, lakini hapo kabla aweze kutokewa na Kristo. Ukweli ni kwamba mwenendo wa Paulo ulikuwa muovu zaidi na zaidi. Aliweza kutenda matendo ambayo hayakuweza kumpendeza Mungu. Mwenendo wake wa zamani ulikuwa mbaya. Tukisoma Galatia 1 mstari ni ule wa 13 inaelezea mwenendo wa Paulo hapo kabla aweze kuokoka, aweze kuwa wakati alipokutana na Kristo. Kabla aweze kukutana na Kristo, kuna mambo ambayo alikuwa akitenda, mambo ambayo hayakuwa sawa. Kitabu ni kile cha Galatia 1 mstari wa 13 inasema, maana nimesikia, andiko linasema hivi, maana mmesikia habari ya mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, na nikaliharibu. Nami nikaendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Hapa tunaona Paulo anathibitisha kwamba kwa Galatia 1 mstari wa 13 na 14 anaelezea habari yake hapo kabla ilikuwa mbaya na alikuwa na mwenendo ambao haukuwa unampendeza Kristo. Na ndivyo kwa maana mwenendo huo alikuwa akitumia ni mwenendo ambao aliweza kuliudhi kanisa la Mungu kwa sehemu kubwa. Yaani aliweza kuliudhi kanisa la Mungu kwa sehemu kubwa kwa njia ya kuwafunga wa Kristo wa zamani akiwaweka gerezani, na wengine wakiwa kama vile alivyosababisha Stefano akaweza kuuawa, kwa maana yeye alikuwa pale ameshikilia hata nguo na yeye akasababisha yule akaweza kuachilia na watu wakaweza kumpiga Paulo wa zamani wakaweza kumpiga Stefano hadi kufa. Sasa wakati huo hakuwa amebadilika. Ndivyo kwa maana unaona kitabu cha Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume 26 verse 9 na 10 kuna mwenendo wa Paulo unaelezewa hapa kabla ya aweze kuokoka. Inasema, kweli mimi, yani Paulo akielezea habari jinsi alivyokuwa, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Nami nikafanya hayo Yerusalemu, nikawafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipo uawa nalitoa idhini yangu. Kama hapa unaona Stefano alipouawa, hapa Paulo aliweza kuhusika Katika kifo cha Stefano. Hapa Paulo ni kweli hapo mbeleni kabla aweze kutokewa na Kristo na aweze kuokoka, aliweza kutenda matendo ambayo ni matendo ambayo hayakumpendeza Mungu. Na sehemu kubwa ya watu ambao walio na chuki na Paulo, ambao wanapotoa maandiko yake, hekima aliyopewa akaweza kuandika zile nyaraka. Ndivyo kwa maana unaona wengine wako na chuki na huyu mtumishi wa Mungu, kwa maana wakati alipobadilika aliweza kufanya kazi kubwa, aliweza kufanya kazi kubwa na kazi ya ajabu ambayo Mungu aliweza kutenda kupitia mtumishi huyu wakati alipogeuka na akaamua kumtumikia Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 inathibitisha kwamba wakati alipookoka na akaweza kubadilika, Mungu aliweza kumtumia na alifanya miujiza mikuu, yaani muujiza aliweza kutenda mambo ya ajabu. Hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11 inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Narudia tena. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Wakati Paulo alipokubali aweze kuongozwa na Kristo, alipokubali Mungu aweze kumuongoza, aliweza kumtukuza Mungu, hakuweza kumhushunisha bali aliweza kumtukuza. Ndipo kwa maana tukisoma kitabu cha Warumi 16 mstari wa 27 inasema ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amina. Hiyo Paulo alipomfahamu Mungu na alipomfahamu Kristo na akaweza kujua mahali ambapo aliweza kuwa alikuwa amekosea, aliweza kutubu, na wakati alipotubu Mungu aliweza kumtumia na akafanya kazi kubwa ile ambayo Mungu alikusudia aweze kuifanya. Anazidi kusema kitabu ni cha Wafilipi 3 mstari ni ule wa 7. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Hiyo ni kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7. Paulo kweli alipofahamu kwamba amemkosea Kristo kwa muda mrefu, ameweza kuumiza kazi ya Kristo, yaani kwa ajili ya kutesa wanafunzi wake kwa kuwaua na kuwatendea mambo ambayo hayakumpendeza Kristo. Wakati alipofahamu hayo mambo aliyokuwa akitenda hayakuwa yanampendeza Kristo, aliweza kuona hayo hayakuwa ya, aliona hayo mambo yalikuwa mambo ambayo ni mbaya. Nikirudia tena kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 7, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mstari wa 8, naam, zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi na wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote niliyohesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Ukweli Paulo aliweza kubadilika, na wakati alipobadilika ndipo kwa maana wengine waliokuwa na chuki na Paulo, kwa maana wakati alipokuwa akiendelea na kazi ya Mungu, ile kazi ambayo aliweza kuifanya, aliweza kufanya kazi kubwa, Mungu akiweza kumtumia. Lakini sasa watu wakawa na chuki naye, na ndivyo kwa maana anathibitisha Katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 12 na mstari wa 13 inasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Mstari wa 13, ingawa hapo kwanza, yani Paulo anaeleza akisema ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, kumaanisha alikuwa mtu hata wa kutukana, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Ukweli Paulo hakuwa na imani yoyote, imani ambayo ni ya kumtumikia Mungu. Alikuwa katika ujinga, lakini wakati Mungu aliweza kumfahamisha ukweli jinsi ulivyo, aliweza kufanya kazi zaidi na zaidi. Na kwa hivyo niliweza kuahidi tutaweza kujifunza maandiko ambayo wengine wanayapotoa maandiko hayo ama nyaraka hizo za Paulo. Kuna wale ambao wanachukua maandiko hayo na wanaweza kusemea mtumishi huyu wa Mungu mambo yanayoudhi, yaani wanakataa kuamini, na wengine wanaweza kumnenea vibaya kwa kushindwa kuelewa na maandiko ama kushindwa kuelewa na yale ambayo aliweza kuyaandika akiweza kutumiwa na Roho wa Mungu, Mungu akiweza kumtumia kupitia Roho wake. Kwa sasa tutaweza kuomba tuweze kukamilishia fundisho la jioni hapo. Mfano, kabla tuweze kuomba, kitabu cha Wagalatia 5 aya ya 15. Kuna mambo ambayo Paulo ameweza kuandika katika kitabu hicho, na watu wasio na hekima wataweza kupotoza andiko hili. Inasema, lakini mkiumana, kitabu cha Galatia 5 mstari wa 15, lakini mkiumana na kukulana, angalieni msiye mkangamisana. Hapa ni Paulo akijaribu kushauri kanisa la Wagalatia, walikuwa wameanza fitina wao kwa wao, yani ile mtu anaongea vibaya na anaongeleza yule mwingine, ile fitina ya chini chini, ile ya wenyewe kwa wenyewe. Hiyo sasa ndio alikuwa akizungumzia katika kitabu cha Galatia 5 mstari wa 15. Kwa maana hiyo chuki ama hiyo vita ya wenyewe kwa wenyewe, yani hiyo vita inaweza kusababisha waweze kuangamizana, yani waweze kujifarakanisha. Na ndivyo kwa maana anazidi kusema katika Galatia 3 mstari wa 2 inasema, nataka kujifunza neno ili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kuna tokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Tunaona ile Galatia 5 mstari wa 15, hiyo ni mambo ya mwili, mambo ya fitina, hiyo kuumana, yaani kuumana hiyo ni kwa njia ile ya mtu akikutukana wewe unamtukana, wewe huyu akiongea mambo ya mwingine, huyu mwingine anaongea, ile fitina ya chini chini, yaani kanisa linakuwa na ile uchochezi, ndiyo inayozungumziwa na Paulo katika Galatia 5 mstari wa 15. Tutaweza kuomba tuweze kukamilishia fundisho hilo hapo ama kuikatishia hapo, tutaweza kuendelea tena kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Uweze kubarikiwa sana, na kama wewe ni mara ya kwanza kutazama mtandao huu wa This Way Ministry, uweze kusubscribe na kucomment na kulike, na Mungu aishie mbinguni atazidi kuwa pamoja nawe. Tutaweza kuomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote.
Asante kwa hayo ambayo umetujulisha asubuhi ya leo. Yule ambaye anayefuatilia katika mtandao huu wa This Way Ministry, sindi kumbariki, sindi kumunemesha, ukweli wako usinde kudhihirika katika mioyo ya wana wako. Pia katika maeneo haya niko, naomba neema yako isinde kuwa pamoja nami na pamoja na wale walionizunguka. Naomba msamaha uweze kutusamehe, uweze kututakasa, ukubali Roho wako Mtakatifu asindi kutuimarisha, asindi kutuongoza katika sheria yako, ili tusije tukakutenda dhambi. Tuongoze kwa Roho wako ili tabia zetu ziweze kubadilika, sifanane na tabia yako Kristo, muda ambao umebaki wakati unaporudi mara ya pili. Anza, tunakushukuru kwa yote na ni kupitia jina kuu la Yesu aliye mkombozi tumeomba na kuamini. Amen.